Katika kutembea na Yesu. Kuna uzima katika kutembea na Yesu.
Ninamshukuru Mungu kwa neema zake na fadhili zake kuu. Ametupa neema ya kuja hapa Kabuku kukuambia wewe mtu wa Kabuku habari njema, habari za wokovu. Haleluya. Na tutakwenda kuangalia kidogo kwa habari ya matokeo ya dhambi. Ukisoma katika maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ukianzia sura ya kwanza mpaka ya 3 pale, neno la Mungu linaelezea historia ya mwanadamu. Mungu alifanya mbingu na nchi, akaona kuwa nchi inapendeza sana, akamfanya mwanadamu katika siku ya 6, akampa atawale vile vitu alivyovifanya. Lakini kutokana na mwanadamu kushindwa kumsikiliza Mungu, tunaona matokeo aliyoyapata baada ya kushindwa kumsikiliza Mungu, akamtenda Mungu dhambi. Ukisoma katika neno la Mungu pale, Mungu alifanya ardhi, akaotesha na miti, akaotesha miti ya kila aina, na alivyootesha akampa mwanadamu, akampa Adamu ailime na kuitunza ile bustani. Haleluya. Lakini kutokana na matokeo ya dhambi, tunaona ardhi ikalaaniwa. Haleluya. Ardhi ikalaaniwa. Neno la Mungu linasema, na kwa sababu umeshindwa kunisikiliza mimi Mungu, ardhi imelaaniwa, nayo utalima kwa jasho utakula. Na ndiyo maana leo tunaona hata majani haya hayaoti, ni kwa sababu ardhi ililaaniwa. Tunaona kifo kiliingia baada ya mwanadamu kulaaniwa, baada ya kuambiwa kwamba kwa sababu umemkosea Mungu na kufa, hakika mavumbini utarudi. Haleluya. Haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pale sura ya 3, inaelezea baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, inasema mwanamke, inaonekana mwanzo kulima kulikuwepo, lakini kulikuwa sio kulima kwa jasho, ilikuwa unalima unapata mazao. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba nilikupa bustani uitunze na kuilima. Ina maana kulima kulikuwepo, lakini kutokana na matokeo ya dhambi, ndio maana hata leo tunateseka, tunahangaika kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Ndio maana tunahangaika kulima, mvua hazinyeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Kabuku. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 5, neno la Mungu linazungumza pale ya kwamba kulikuwa na birika moja pale Yerusalemu, ambapo kulikuwa kuna watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Walikuwa wakienda katika lile birika ili malaika atakaposhuka katika lile birika, maji yatakapotibuliwa, naye mtu atakayeingia apokee wokovu, apokee uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini neno la Mungu linasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu aliyepooza, alikuwa akihangaika siku na siku, ameteseka ndani ya muda wa miaka 34. Alikuwa aoni msaada wa kumsaidia na kumfikisha katika lile birika ili malaika atakapotibua maji aweze kupona. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini siku moja akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nini? Yule mtu akasema ya kwamba sina mtu wa kunitia birikani ili ya kwamba malaika atakapotibua maji niweze kuingia na kupata uzima. Haleluya. Lakini baada ya yule mtu kumwambia Yesu vile, akamwambia kwamba jitwike godoro lako na uende.
Nataka nikuambie wewe mtu wa Kabuku, pengine umesumbuliwa na changamoto, pengine umesumbuliwa na magonjwa na hauna mtu wa kukusaidia katika hiyo changamoto ulionayo, katika hiyo mateso ulionayo. Ninakwambia jioni ya leo anga limetibuliwa. Jitwike godoro lako, jitwike matatizo yako, jitwike hizo fedheha zako. Yuko Yesu mahali hapa, yuko kukusaidia, yuko kukutetea, yuko kukupigania. Haleluya, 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 haleluya. Umekuwa ukiteseka na changamoto mbalimbali, shetani anakusumbua, na kutokana na matokeo ya uovu watu wanaugua. Kulikuwa hakuna kuugua, kulikuwa hakuna mateso. Mungu alitupa uzima, lakini tulivyomkosea Mungu, ile funguo ya mamlaka, uzima akaichukua shetani. Lakini neno la Mungu linasema kikao kilikalika mbinguni. Akauliza Mungu, ni nani ni mtume? Na kwa sababu Mungu ni pendo, ni mtume nani aende kaokoe wanadamu? Ni mtume nani akaokoe watu wa Kabuku? Maana wanateseka, wanahangaika, hawaoni tumaini tena, hawaoni msaada tena. Ni mtume nani? Kukawa ukimya sana. Hakukuwa na mtu yoyote aliyesema kwamba nitume mimi. Kukawa na ukimya mkuu. Lakini baada ya pale akatokeza mwanaume mmoja, Yesu. Akasema, nitume mimi Baba, niko tayari kwenda kuwasaidia wale watu. Maana aliona watu wanaangamia, maana aliona watu wanateseka, aliona watu wakihangaika, waoni msaada, hawaoni tena tumaini, hawaoni tena kimbilio. Akasema, Baba, nitume mimi, niko tayari kwenda, niko tayari kwenda kuwasaidia, niko tayari tena kuokoa, niko tayari kurejesha tumaini, tumaini lilikopotea, niko tayari kurejesha tena mahali palipobomoka, niko tayari kupajenga, niko tayari kupainua tena. Yesu akaja duniani, akaona kuwa Mungu si kitu, akasema nitashuka duniani nikarejeshe tumaini kwa wale waliopoteza tumaini, nikarejeshe lile pendo la Mungu lililopotea kwa wanadamu. Yesu akashuka duniani, akakubali fedhea, akakubali kutukanwa ili wewe mtu wa Kabuku upate wokovu. Akakubali kuteseka, akakubali kuibeba dhambi yako, akakubali kuumia, akakubali kutukanwa ili wewe mtu wa Kabuku uwe na uzima. Yesu akaja duniani. Alivyoshuka duniani akakubali kuteseka, akakubali kulipa gharama ili sisi tuwe na uzima, ili wewe uwe na uzima, ili wewe upate wokovu. Akaja duniani, akakubali kulipa gharama, akapigiliwa msumari ili wewe upate uzima. Lakini neno la Mungu linasema katika Yohana 3:16, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alikupenda wewe mtu wa Kabuku, alinipenda na mimi, aliwapenda watu wote, aliwapenda wote wote wote, ili wawe na uzima, jinsi wawe nao tele. Yesu akakubali kupigika, akakubali kuteseka, akakubali ile aibu, ili wewe uwe na msaada tena, ili wewe tena uwe na tumaini, ili wewe upate wokovu. Aliona vile unavyoteseka na magonjwa, aliona vile shetani anavyokutesa, aliona mahangaiko unayopitia, aliona changamoto unazozipata. Kwa upendo wake Mungu akaamua kulipa gharama. Kwa upendo wake Yesu akaamua kulipa gharama. Pengine kuna changamoto nyingi zinakutesa, pengine magonjwa yanakutesa. Ukienda hospitali hawaoni shida, Madaktari wanafanya uchunguzi, hawaoni changamoto, lakini kutokana na dhambi mwanadamu aliyoitenda, matokeo yake ndiyo yakaya hayo. Magonjwa yakawafuata wanadamu, kifo kikampata mwanadamu, kifo kikawa juu ya mwanadamu kwa sababu ya ule uovu aliofanya, kwa sababu ya ile matokeo ya dhambi aliyoyatenda. Kifo kikawepo, kukawa kutafuta kwa shida, kula kwa uchungu. Pasipo huwezi kula, pasipo kuteseka huwezi kula. Lakini Yesu akaja kurejesha tena kile kilichopotea, akaja kuleta tena muunganiko kati ya nchi na mbingu, akaja kuleta tena ule upendo uliopotea, lile pendo ambalo lilipotea kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, uko wewe ambaye unateseka na shida na changamoto mbalimbali, unateseka na magonjwa, dhambi inakutesa. Ukijaribu kuacha dhambi unashindwa, kila ukijaribu unashindwa. Umejaribu kuacha pombe umeshindwa, umejaribu kuacha uchawi umeshindwa, umejaribu kuacha dhambi zote umeshindwa. Sio wewe, ni kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi ndiyo yanamtesa mwanadamu. Matokeo ya dhambi ndiyo yanakufanya unahangaika mpaka leo hii hauoni tumaini. Unahangaika, unateseka kwa sababu ya dhambi. Ni matokeo ya dhambi. Yohana ile sura ya 5 nasema ya kwamba yule mtu Yesu alivyomwambia jitwike godoro lako na uende, lakini alivyomwambia vile, akamwambia usitende dhambi tena. Kwa nini asitende dhambi tena? Ni kwa sababu matokeo ya dhambi ndio yaliyomfanya mpaka akapata ule ugonjwa. Matokeo ya dhambi ndio yaliyomfanya akapooza. Matokeo ya dhambi ndio yanakufanya mpaka unapata magonjwa leo hii. Matokeo ya dhambi ndio yanafanya unahangaika. Matokeo ya dhambi ndio yanafanya unasumbuka na waganga. Matokeo ya dhambi ndio yanafanya wachawi wanakutesa. Matokeo ya dhambi ndio yanafanya unasumbuka kila siku na hauoni tumaini. Ni matokeo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaka nikwambie jioni ya leo ya kwamba uovu unaotenda hautakusaidia chochote. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 5 ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda mfupi tu na furaha yao ni ya kitambo kidogo. Itakusaidia nini ukitenda dhambi? Itakusaidia nini ukiwa mzinzi na kisha ukakosa uzima wa milele? Itakusaidia nini wa mwanadamu? Itakusaidia nini ukifurahia duniani na kisha ukamkosa Mungu na kisha ukakosa ule uzima wa milele? Itakufaidisha nini wa mwanadamu? Haina msaada kwenye maisha yako. Haina msaada katika maisha yako. Haina tumaini katika maisha yako. Haitakuwa tumaini tena kwako. Neno la Mungu linasema katika ile Wakorintho wa pili, ile sura ya 2, Paulo anasema ya kwamba msiviangalie vitu visivyoonekana, bali vitu vinavyoonekana, bali vinavyoonekana vinadumu kwa muda mfupi, lakini vitazameni vile visivyoonekana, kwa kuwa vile visivyoonekana vinadumu. Ule uzima wa milele unadumu, ule uzima ambao Yesu aliuhangaikia, ambao Yesu aligongemelewa misumari pale msalabani, ndio unadumu milele na milele. Watu hawauoni, ndio unadumu milele na milele. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17, neno la Mungu linasema ya kwamba sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na mstari wa 17 unasema ya kwamba haki yake ilidhihirishwa ndani ya msalaba. Ndani ya msalaba tukapata wokovu, ndani ya msalaba tukapata uzima, ndani ya msalaba tukapata ushindi, ndani ya msalaba tukapata vyote, ndani ya msalaba tulipata kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, mtu wa Kabuku, Shetani alivyochukua ile mamlaka ambayo mwanadamu alikuwa amepewa, alivyochukua zile funguo za mamlaka akazipeleka kuzimu, akijua ya kwamba kuzimu hakuna mtu anayeweza kwenda na hatima ya mwanadamu ndo itakuwa imeishia hapo. Lakini Yesu alivyoshuka, alishuka kuzimu, akashuka kuzimu, akamwambia lete funguo za mamlaka, lete funguo za mamlaka. Nimekuja mimi mwanaume kurejesha furaha kwa wanangu, nimekuja kurejesha tumaini lililopotea, nimekuja kurejesha yale matumaini ambayo mwanadamu alipoteza. Pengine umepoteza tumaini, pengine huoni msaada, pengine changamoto zinakutesa, vifungo vya magonjwa vinakusumbua, hauoni msaada tena, hauoni tumaini tena. Ninakwambia jioni ya leo, liko tumaini, liko tumaini, uko msaada, uko Yesu Kristo, yuko Yesu. Yesu wa Nazareti ameleta tumaini Kabuku, ameleta msaada, ameleta tumaini. Yesu ni kimbilio, Yesu ni kimbilio, Yesu ni msaada. Hakuna kimbilio jingine, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Haleluya, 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 watu wa Kabuku, haleluya, haleluya. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa mwanaume Yesu, piga kelele kwa mshindi Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Umepoteza tumaini kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Unahangaika, hauoni msaada, hauoni kimbilio tena, hauoni tumaini jingine tena. Yesu ni tumaini, Yesu ni msaada. Wengine umefungwa na vifungo, pengine dhambi walitenda babu zako, vifungo vya ukoo vimekufunga, ya kwamba wakanena maneno ya kwamba kila mtu atakayezaliwa atakuwa ni mtu wa aina hii, hatafanikiwa, hataenda shule, atakuwa ni wa kuugua, hatakuwa na furaha. Lakini nakwambia jioni ya leo nimemleta Yesu. Yeye anasema katika Isaya ya kwamba hata mateka wake aliye jabali hakika wataokolewa, hata wafungwa wake aliye jemedali. Yesu aweza kuokoa, Yesu aweza kuwafungua, Yesu aweza kuwaweka huru. Haleluya, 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 haleluya! Watu wa Kabuku, liko tumaini kwa Yesu, liko msaada kwa Mungu. Yesu ni msaada, Yesu ni tumaini, Yesu ni kimbilio. Hatuna kimbilio jingine. Neno la Mungu linasema katika ile Matendo 4:12, maana hatuna jina jingine ambalo tumepewa wanadamu kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu pekee, ni jina la Bwana, ni jina la Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yesu kimbilio, Yesu tumaini, hakuna mwingine, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Yesu mkombozi, Yesu msaada, Yesu tumaini kwa wasio na tumaini, kwa waliopoteza tumaini. Yesu yupo kwa ajili yao. Wewe ambaye huoni tumaini, wewe ambaye huoni msaada, umehangaika na magonjwa yamekutesa kwa muda mrefu, ninakwambia jioni ya leo yuko Yesu aweza kukuokoa. Yule mtu aliteseka kwa muda wa miaka 34, lakini Yesu alipokuja akamwambia jitwike godoro lako. Ninakwambia jioni ya leo anga limetibuliwa, malaika wametibua anga. Simama, jitwike godoro lako. Ewe mtu wa Kabuku, jitwike godoro lako, jitwike godoro lako. Wokovu wako umekuja, msaada wako umekuja. Jitwike godoro, jitwike godoro, jitwike godoro lako na uende. Haleluya, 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 haleluya. Yuko Yesu kukusaidia, yuko Yesu ni msaada, yuko Yesu ni tumaini kwa wasio na tumaini. Yesu yupo kukusaidia, Yesu yupo kukuokoa, Yesu yupo kukuokoa wewe mtu wa Kabuku. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema katika ile Warumi 10:9 ya kwamba ukimkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha wako, hakika utapata wokovu na kuurithi uzima wa milele. Nikwambie jioni ya leo, wewe uliopoteza tumaini, hauoni msaada tena, yuko Yesu kukusaidia. Yuko msaada jioni ya leo, yuko Yesu. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo Yohana 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, ya kwamba mtu akisikia sauti yangu, mimi na Baba tutaingia ndani yake, tutafanya makao ndani yake. Hakutakuwa na shida tena, hapatakuwa na magonjwa tena, hapatakuwa na kuonewa tena. Shetani hatakuonea, shetani hatakutesa, shetani hatakuharibia. Shetani ameharibu maisha yako, shetani ameharibu masomo yako, shetani hataki usome, shetani hataki ufanikiwe. Lengo lake ni kuona ukiaibika, lengo lake ni kuona ukiteseka, lengo lake ni kuona ukiharibikiwa na maisha. Lakini yuko Yesu jioni ya leo, yuko kukusaidia, yuko kukuokoa, yuko kukutetea na hizo changamoto na hayo mateso. Yuko mwanaume Yesu, yuko Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, yuko mwanaume wa wanaume. Yeye aweza kukusaidia, yeye aweza kukuokoa. Ninamwamini Yesu huyu tunamtangaza na kwamba habari zake zile tulizozisikia na kuziona ndio nimekuletea jioni ya leo. Haleluya! Sikia nikwambie, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Danieli kulikuwa kuna watu watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa watu walimtumaini Mungu sana. Nikwambie mtu wa Kabuku, na heri ukabadilisha njia yako na ukamtumaini Yesu, maana kwa Yesu liko tumaini, kwa Yesu uko msaada. Hao watu walimtumaini sana Mungu, lakini mfalme wa mahali pale walipokuwa alitengeneza sanamu na akataka waiabudu ile sanamu, lakini kwa kutokana na imani yao walimwamini Mungu sana, walimtumainia Mungu, wakasema hapana mfalme, hatuwezi kuisujudia hii sanamu, na hata kama utatutupia kwenye tanuru ya moto, huyu Yesu tuliye naye aweza kutuokoa. Yuko tumaini Yesu. Neno la Mungu linasema katika ile Ibrania 12:29 ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Shadraka, Meshaki na Abednego walijua hata kwamba mfalme akitutupa katika ile tanuru iwakayo moto, Yesu wetu, Mungu wetu ni moto ulao, aweza kutuokoa, aweza kutusaidia. Hatutateketea, hatutaangamia, hatutaangamia. Neno la Mungu linasema katika ile Isaya, upitapo katika maji mengi hayataweza kukuteketeza, wala katika mwali wa moto hautaweza kuteketea, maana Mungu wetu ni moto ulao. Katika hizo shida hautaangamia. Na ndio maana nimekuja kukuambia habari njema za Yesu, habari njema za wokovu. Yesu Kristo ni wokovu, Yesu Kristo ni msaada, Yesu Kristo ni kimbilio kwa wasio na kimbilio, kwa wasio na tumaini. Jioni ya leo ninamtangaza Yesu. Yesu ni kimbilio. Hakuna aliye kama Yesu, hakuna aliye kama Mungu. Mungu ni Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna. Nisikilize wewe mtu wa Kabuku, wewe unanisikia jioni ya leo, liko tumaini kwa Yesu. Heri ukatengeneza njia zako, heri ukabadilisha maisha yako. Yesu ndiyo tumaini la pekee, na ni heri ukamkumbuka Mungu wako. Mungu ndiye aliyekufanya. Kiburi ulicho nacho ni kwa sababu Mungu aliweka pumzi. Akichukua pumzi yake, kiburi chako kinakuondoka. Mrudie Yesu jioni ya leo. Tengeneza maisha yako. Yesu ni msaada kwa wasio na msaada. Mgeukie Yesu jioni ya leo. Yesu atabadilisha maisha yako. Haijalishi umetenda uovu mara ngapi, haijalishi umeteseka mara ngapi, yuko Yesu kukusaidia. Ni vyema ukageuzia maisha yako Yesu jioni ya leo. Yesu anaweza kukubadilisha. Haijalishi historia yako inasemaje, haijalishi ukoo wako unasemaje. Nakwambia dini yako haitakuwa msaada, ndugu yako hatakuwa msaada, ya atakusaidia chochote, na kila mtu ataubeba mzigo wake. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo Yohana sura ya 6, Mungu anamuonyesha Ufunuo Yohana ya kwamba siku ya mwisho akaona malaika amepewa, ameshika mizani. Siku ya mwisho watakuja malaika na Mungu kukipima kile ulichokifanya, kupima matendo yako, na kama haukuishi matendo mazuri, jehanamu ya moto inakusubiri.
Moto wa jehanamu unakungoja. Dhambi unazozitenda hazitakuwa msaada kwako. Siku hiyo itakuwa ni kilio kwa ambao kumkabidhi Yesu maisha yao. Itakuwa ni shida. Neno la Mungu linasema katika ile Mathayo ya kwamba itakuwa ni kilio na kusaga meno wakati ule mwana kondoo atakapokuja kuwachukua walio wake. Atakuja kukusanya ngano na kuyatenga magugu. Yale magugu ambayo ni watu ambao hawajamwamini Yesu, atayatupa motoni. Ni vyema ukabadilisha njia zako. Uchawi wako hautakusaidia. Umeteseka kwa waganga. Waganga wamekula fedha zako. Waganga wamehangaika sana, wamekusumbua. Wamekula mali zako sana. Yuko Yesu kukusaidia jioni ya leo. Yuko Yesu kukupa tumaini tena. Yesu hahitaji hata fedha yako. Anachohitaji ni moyo wako yeye. Ni moyo wako ndio anaohitaji. Moyo wako anataka umwamini yeye. Mgeukie Yesu jioni ya leo. Wewe unanisikia uko nyumbani, yuko Yesu ni tumaini la maisha yako. Yesu ni jibu la maswali yako. Unajiuliza maswali mengi. Uko wewe ambaye unateseka na dhambi, hauwezi kuiacha hiyo dhambi. Unajaribu kutaka kumfuata Yesu, lakini vifungo vimekufunga. Shetani amefunga fikra zako ili nuru ya Injili isiangaziwe ndani yako. Yuko Yesu leo kukusaidia. Yuko Yesu leo kukutia nguvu. Yuko Yesu leo anahitaji kutengeneza maisha yako. Anahitaji kubadilisha maisha yako. Kijana mwenzangu unanisikia jioni ya leo, dhambi hazitakusaidia kitu. Ujana huo bila Yesu si chochote kwako. Utahangaika na magonjwa, magonjwa yatakusumbua. Uzinzi hautakupeleka kokote. Pombe haitakupeleka kokote. Mkimbilie Yesu leo. Geuka leo, mgeukie Yesu. Mgeukie Mungu. Maana maisha ya dhambi ni sawa na mtu anatembea gizani. Lakini yuko Mungu ambaye ni nuru, na nuru hukaa ndani yake, na pana giza lolote linaweza kuishinda. Yesu anakupenda mtu wa Kabuku, na ndio maana Mungu ameturuhusu leo, ametupa neema tuje tukwambie habari njema, tuje tukutangazie wokovu. Yesu anakupenda. Geuka jioni ya leo. Dini haitakuwa na msaada katika maisha yako. Kila mtu atasimama katika zamu yake. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima, na hapana mtu atakayemwona Mungu pasipo yeye Yesu. Anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi. Anasema mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Yesu anakupenda mtu wa Kabuku. Yesu anakupenda. Geuza njia zako, geuza maisha yako. Yesu anakupenda kijana. Yesu anakupenda baba. Yesu anakupenda mama. Yuko kukuokoa jioni ya leo. Yuko kukusaidia. Yuko kukuponya Yesu. Haijalishi ni kitu gani kinakutesa. Yesu ni jawabu la kila kitu. Yesu ni jawabu la mambo yote. Yesu ni tumaini kwa wasio na tumaini. Ni msaada kwa wao wasio na msaada. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Ni vyema ukamgeukia Yesu. Ni vyema ukampa maisha yako Mungu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda, na ndiyo maana akaacha enzi, akakubali kupigiliwa misumari pale msalabani, akakubali kutukanwa, akakubali kuvuliwa nguo, akakubali kuchubuliwa kwa ajili ya mtu wewe wa Kabuku, kwa ajili ya wewe mtu wa Handeni. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Geuza maisha yako. Yuko Mungu kukusaidia.